Mastaa mbalimbali wanaendelea kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo wanauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma kwa ule upande wa Wakristo. Basi karibu sana kwenye channel yako pendwa sana. Naomba nikuonyeshe jinsi ambavyo mastaa wameweza kuvaa mavazi mazuri na kupendeza ya kujistiri. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe na kisha uangalie video hii hapa mwanzo hadi mwisho. Na moja kwa moja tunaanza na Zari the Boss Lady. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapendeza sana wakiwa wamevaa mavazi ya stara. Unajua, ukimchunguza Zari kwenye picha zake anapendezaga sawa hata na mavazi ya kawaida, lakini akivaa stara anapendeza zaidi. Yani the way yuko rich auntie, basi akivaa mavazi haya ya stara, abayas, yani vitu ambavyo vinaendana na stara, anazidi kuwa more rich auntie. Yani rich auntie unazidi, yani anakuwa na ile classic and elegant look ambayo kwa kweli inakuwa ni nzuri sana. So Zari, ingelikuwa ni mimi ningeendelea kuwa navaa mavazi haya hapo ya modest fashion, yanakupendeza sana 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 sana, kwa sababu hakika wewe ni mwanamke mrembo na mzuri vyovyote vile ambavyo unakuwa umevaa. Haya, right now tunaenda kwa madam. Huyu ni Irene Uwoya, A-list queen ndio huyu hapa. Basi yeye pia kwenye msimu huu hapa wa Kwaresma ameweza kuvaa mavazi ambayo yanamstiri, lakini kama unavyojua mavazi yake ni ya gharama na yanamuonyesha the queen that she is. So umependeza sana Irene na vazi hili ambalo umevaa. Na moja kwa moja tunahamia kwa Mr. and Mrs. Aziz Ki. So Mrs. Aziz Ki hapa ambaye ndiyo Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya wanawake pia ambao wanapendeza sana wakiwa wamevaa mavazi ya stara. Ndiyo tunamsifia akiwa amevaa mavazi ya kawaida, lakini mavazi ya stara ni moja kati ya vazi ambayo yanampendeza kupita maelezo. So hapo unamuona akiwa amevaa baya lake jeusi tu, simple, lakini amependeza. Unaweza ukaona hapa pia na hii design ya abaya nayo pia imempendeza. Yaani yeye most ya nguo ambazo anavaa zinakuwa zinampendeza sana Hamisa Mobetto. Halima Kopwe ndiyo mwanadada ambaye anafuatia, na yeye pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapendeza na mavazi ya stara. So hapa amekuja na abaya design fulani hivi amazing, hata rangi zake pia ni very very unique. So makeup safi imeweza kumuongezea urembo kwenye hii look ambayo amevaa. Lakini pia kama umeweza kumfuatilia Halima Kopwe kwa karibu, anapenda sana touches za gold. Nawezekana yeye kwenye mwonekano wake asipovaa gold anaona bado mambo hayajakuwa sawa. So lakini gold inampendeza, hata yeye mwenyewe pia nahisi anajua hivyo, na ndio maana kwenye accessories zake na nguo zake nyingi utakuta element za gold zipo hapo. So hiyo ni mionekano miwili ya Halima Kopwe akiwa ndani ya mavazi ya stara. Kiukweli mastaa this time mnapendeza sana, yaani mngekuwa mnavaa hivi mara nyingi basi mambo yangekuwa mazuri sana. Haya, naomba tuende kwa mwanamke na ngai mwingine. Huyu hapa ni Official Nai, Nai Huda ndiyo majina yake, na yeye pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanajua sana na kupendeza mavazi ya stara. Pia dukani kwake huwa anaweka mavazi tofauti ya stara, kwa hivyo kwake inakuwa rahisi kuonyesha na kudemonstrate jinsi gani ambavyo unapendeza ukiwa ndani ya mavazi ya stara. So hongera Nai, umependeza sana. Haya, this time tunahamia kwa Nana Dolls, mwanamke ambaye ameweza, mwanamke maji ya kwanza huyu hapa huyu. So Nana Dolls naye ni miongoni mwa wanawake ambao wanapendeza sana na mavazi ya stara. Kama umekuwa ukimfuatilia, nguo za kawaida pia zinampendeza, lakini stara inampendeza zaidi. Alkadhalika Shamsa Ford pia na yeye ni mwanamke ambaye anapendeza sana na mavazi ya stara. Kwanza mimi Shamsa naonaga akivaa mavazi ya kawaida hapendezi kwa kweli. Yaani mimi naona akivaa mavazi ya stara ndiyo anapendeza, tena anakuwa anapendeza sana. Yaani stara ina elevate look yake, anakuwa more classic and elegant. Hayo ni maoni yangu mimi, sijui wewe huko mwenzangu unaonaje swala la Shamsa na mavazi ya stara.
Zailisa ndiye ambaye tuko naye hapa kwa sasa hivi, na kwa mavazi ya Stara basi Zailisa pia ni mmoja kati ya wanawake nao wanaopendeza sana wakiwa wamejistiri, yani kama ambavyo unamuona hapo, picha iko nusu, lakini still unaona ni jinsi gani ambavyo amependeza kwenye mambo haya hapa ya Stara. So huyo ni Zailisa, mama wa kubaruza, mama wa kupendeza muda wote. Na sasa hivi tuko na dada yake Diamond Platnumz. Huyu hapa ni Esma Dangote, Esma Platnumz, na yeye pia kuhusu mavazi ya Stara ni moja kati ya watu ambao wanapendeza sana, very classic, na sura yake nzuri nzuri, basi anakuwa anapendeza sana akiwa kwenye muonekano huo pia. Haya, nao tuko na Kajala, Frida Kajala, Kajala Masanja, hayo ndiyo majina yake, na yeye pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaendelea kujistili sana msimu huu hapa wa Kwaresma. Sasa yeye yuko na Harmonize hapo wakiwa mbugani wanatalii. Watu wanajiuliza, hivi nyie Kajala wewe na Harmonize wanafunga kweli hawa watu jamani? Haya, mimi sijui, sina majibu ya uhakika, lakini huo ndio ulikuwa muonekano wake. Na hapa tuko na bibie mwenye tamthilia zake, huyu mwigizaji mzuri kabisa mrembo, huyu ni Mwanaheri, na yeye pia ni mmoja kati ya wanawake ambao mavazi ya Stara yanawapendezesha sana. Wakivaa Stara wanapendeza kuliko hata wakivaa kawaida. So Mwanaheri, endelea na mwendo wa Stara kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unapendeza ukiwa umejistiri. Haya, sasa hivi pia tunaye star mwingine ambaye na yeye pia anaonyesha kushiriki kwenye mazoezi haya au mavazi haya hapa ya Stara. Huyu ni Unosie Mwantobe, na yeye fasheni ya mambo ya abaya, mambo ya madira, mambo ya mabaibui haijampita. Ameonyesha ni jinsi gani na yeye pia anaweza kujistiri. Tukiwa pia na Masha Love. Masha Love yeye anajistiri lakini yuko busy na biashara muda mwingi, yani yeye mambo yake lazima yaendelee mbele. Shishi Baby pia alkadhalika huwa ni mwanamke ambaye anapendeza sana akiwa amevaa mavazi ya Stara kama hapo ambavyo unamuona. Vazi kubwa kabisa zuri, amazing, lakini bado limempendeza. So Shishi Baby, Shilole, wewe ni mwanamke rangai na unapendeza sana ukiwa umevalia mavazi ya Stara. Na star ambaye tunafunga naye dimba hapa ni Nicole Joyberry. Nicole Joyberry sio mtu ambaye unaweza ukamdhania sana kwenye upande wa Stara, lakini na yeye pia ni mmoja kati ya wanawake ambao from time to time wanajistiri na pia anapendeza sana akiwa amejistiri. Basi natumaini umeenjoy, naomba ucomment hapo favorite gani star wako ambaye wewe umemkubali na umempenda sana.